Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemtaka mkandarasi anayejenga daraja la Mto Sibiti linalounganisha mkoa wa Singida na Simiyu katika wilaya za Mkalama na Meatu kuendelea na ujenzi wa daraja hilo uliokuwa umesimama kwa takribani miaka 3. Akizungumza baada ya kutembelea eneo linapojengwa daraja hilo, Waziri Mbarawa amesema serikali imeanza kulipa fedha za miradi ya ujenzi wa barabara na madaraja ambao ulikuwa umesimama kutokana na ukosefu wa fedha. Mwandishi wetu Egidius Audax na taarifa inayofafanua zaidi.
Takribani miaka 3 tangu kusimama kwa ujenzi wa daraja la mto Sibiti uliopo kata ya Mbapala ambao unaunganisha wilaya za Mkalama na Meatu katika mikoa ya Singida na Simiyu kutokana na ukosefu wa fedha. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametembelea eneo hilo na kumtaka mkandarasi kuendelea na kazi ya ujenzi kwa kuwa tayari serikali imetenga fedha ili kukamilisha kazi hiyo.
Kulikuwa na changamoto, wakandarasi wengi walisimama, kila mkoa ulikuwa ukienda, tatizo lilikuwa. Lakini hivyo ninavyozungumza na wewe, takriban wakandarasi wote sasa hivi wako site. Ninahakikisha kwamba na mkandarasi huyu karibuni atakuwa site ili kazi hii ianze.
Aidha, Profesa Mbarawa amepiga marufuku tabia ya baadhi ya watu kuwatoza wananchi ushuru wa kuvuka katika mto huo, jambo ambalo amemwagiza mkuu wa wilaya kuhakikisha yeyote atakayekiuka agizo hilo anachukuliwa hatua kali za kisheria.
Sasa tunasema tu hatutaki wanyanyasi wananchi wa hapa au wenye magari kuwalipisha. Hii barabara ya serikali hatakiwi kabisa kulipishwa. Nimemwagiza DC leo, kama ataendelea kufanya hivyo wamkamate mara moja.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mkalama Christopher Ngubiagai ameshukuru serikali kwa hatua hiyo na kusema kuwa pindi daraja hilo litakapokamilika litamaliza changamoto ya muda mrefu ya usafirishaji kwa wananchi wa mikoa ya Singida na Simiyu.
Lakini haya ambayo umetuambia tutayafikisha kwa wananchi wetu waone jinsi gani utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, namna gani waziri mwapa moyo, namna gani daraja tena litaanza karibuni kutengenezwa na kuondoa kero hii ya kero ya usafiri na usafirishaji. Huku tunalima zaidi vitunguu, tunalima zaidi alizeti, tunalima zaidi mahindi na kadhalika. Barabara hii itakuwa ni kiungo kizuri sana cha kuwaleta wafanyabiashara, lakini hata mazao yetu ya huku yaweze kupata soko kubwa zaidi.
Ujenzi wa daraja la mto Sibiti lenye urefu wa mita 82 na upana wa mita 10.5 unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 18 pindi litakapokamilika. Kutoka mkoani Singida, mimi ni Egidius Audax, TBC.